Wacha nikuulize swali. Uko tayari kuhatarisha maisha yako ili kuifanya kazi yako ipendeze? Wakati unawaza jibu, nikupe mkasa. Wakati filamu ya Candyman ilipoachiwa mwaka 1992, ilikuwa moja ya filamu za kutisha maarufu sana duniani kwenye miaka ya 90. Si tu kwa sababu ya hadithi yake ya kutisha na hali ya kutisha, bali pia kwa sababu ya uwepo wa kipevu cha mhusika mkuu Candyman, uhusika uliochezwa na mwigizaji nguli Tony Todd. Kipande cha filamu hii kilichouza zaidi na kuzua gumzo mtandaoni ni pale Tony Todd alipoonekana amejawa na nyuki wa kweli uso mzima mpaka mdomoni. Katika sini hiyo, Todd alifunikwa na nyuki wapatao 200,000 waliokuwa wanacheza mchezo wa ingia toka kwenye uso wa Todd, wanapitia puani, wanatokea mdomoni na baadaye kwenye mikono na kifua chake wakati wa upigaji wa picha. Mashabiki walikipenda sana kipande hicho, lakini ukweli uko pale pale. Je, wale walikuwa ni nyuki wa kweli au walikuwa ni nyuki wa kutengeneza? Na jamaa amefanyaje? Nakupa jibu sasa. Nyuki hao walikuwa ni wa kweli kabisa na wana sumu kama nyuki wengine. Wakati wanaandaa filamu hiyo, waliwaza watumie utaalamu wa kutengeneza nyuki wa bandia kwa njia ya teknolojia ya picha za kompyuta, yani CGI. Lakini Tony Todd akasema, "Hapana. Tutumie nyuki asilia na hii itaonesha uhalisia." Sio kwamba Tony Todd alikuwa hajipendi, ila alifanya hivyo kwa sababu alitaka kazi yake ipendeze na ule uhalisia wa filamu ya kutisha uendelee kuwepo. Lakini Tony Todd alisema, hii haitaifaidisha filamu hii tu, nami lazima nifaidike. Alikubali kufanya sini hiyo kwa sharti moja tu la kupokea dola 1,000 ambayo ni sawa na milioni 2.65 milioni za Kitanzania kwa kila sini itakayomhitaji kung'atwa na nyuki na kwa kila kidonda alichopata. Na kwa ujumla, filamu hiyo ilikuwa na sini 27 za nyuki, na hivyo mjomba wetu akaondoka na kitita cha dola 27,000 ambayo ni sawa na milioni 71.5 milioni za Kitanzania kutokana na maumivu hayo. Ili kuhakikisha usalama wake wakati wa kurekodi, wahusika walitumia kizuizi maalum kinachoitwa dental dam ili kuzuia nyuki wasisogee mbali sana mdomoni mwake. Aidha, mwenzake Virginia Madsen ambaye alicheza kama Helen Lyle alikuwa na mzio mkali wa nyuki, na hivyo wahudumu wa afya walikuwepo kwenye seti kwa ajili ya usalama. Picha ya Tony Todd akiwa amezungukwa na nyuki na kutembea kwa heshima huku akizingatia udhaifu wa Candyman ilikuwa moja ya picha maarufu zaidi katika filamu hiyo na soko la kidunia. Uchezaji wa Tony Todd kama Candyman utaendelea kutisha mashabiki hadi leo, sauti yake ya giza na uwepo wake wa kutisha ukimleta katika nafasi ya hadithi za uoga.
Your death will be a tale to frighten children, to make lovers cling closer in their rapture.
Lakini zaidi ya uoga na tahadhari, kuna hadithi za kibinadamu za ujasiri, majadiliano ya biashara na malipo ambayo yanatoa ujumbe kuhusu dhahibu za mwili ambazo waigizaji hufanya ili kuleta hadithi kwenye maisha. Katika ulimwengu wa filamu, ni waigizaji wachache sana ambao wameonyesha kujitolea kama alivyofanya Tony Todd katika nafasi yake maarufu. Maana kung'atwa na nyuki mara 27 si jambo dogo, hata kama utapewa pesa kiasi gani. Na nina uhakika uso wa Tony Todd alipotoka pale ulikuwa hautamaniki. Tony Todd alifariki dunia mnamo tarehe 18 Oktoba mwaka 2024 kutokana na matatizo ya kiafya yaliyosababishwa na ugonjwa wa moyo, na hivyo tunaweza kusema bila shaka, pumzika kwa amani, legend Candyman.
Maktaba.